Hii ni breaking news ambayo imeweza kutufikia muda huu, ni kwamba Pasco Maingu, msemaji wa familia ya marehemu Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili, amesema taarifa aliyoipata kutoka kwa ndugu, anasema marehemu amefariki kwa mateso na mwili wake umekutwa na majeraha. Marehemu amefariki kwa mateso na mwili wake umekutwa na majeraha. Mdogo wao wa mwisho aliniambia kapata mateso kabla hajafariki, ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi walikokwenda polisi tutajua, lakini amechoka. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Pasco Maingu alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari. Mdogo wao wa mwisho aliniambia kapata mateso kabla hajafariki, ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi waliokwenda polisi tutajua, lakini amechoka. Huyo ni Pasco Maingu, msemaji wa familia ya MC Pilipili. Nadhani tumsikilize hapa akizungumza.
Na kufahamu hata kwa kidogo tu, aliyekupa taarifa alikwambia Ima amefariki kwa mazingira yapi?
Mdogo wake, mdogo wao wa mwisho yuko pale kalala pale. Sijui ni swali la kimtego hili. Lakini aliniambia tu mdogo wake wa mwisho kapata mateso kabla hajafariki. Basi.
Pole sana.
Basi hivyo. Sikuuliza mateso gani hivyo. Ndio maana hata baada ya kuhoji wanakwenda, niliuliza polisi wanaenda kufanya nini? Maana ile saizi ungekuwa tumeshapanga ratiba kumsitiri kesho. Sasa nikasema basi tuache. Ndio maana unaona sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi wale ndo tutajua nini ambacho kimefanyika. Ila anasema alichoka. Kwa maelezo ya mdogo wao wa mwisho pale. Sasa basi ndo tunasubiri, hatuwezi kufanya chochote sasa hivi, hata ratiba hatuna. Tusubiri labda watakapotoka. Na wao wameniambia kwamba wakitoka kule watakuja kutuambia, ndo tutapanga ratiba sasa namna ya kumstiri ndugu yetu.
Okay. Ulifanikiwa kwenda hospitali?
Sijafika kabisa.
Kwa mazingira ambayo umeyapata wewe ni ya kuelezewa.
Ya kuelezewa mdogo.